Mm.
Basi hilo tukio akawa amelifanya tena la
Mm. Kumuitaje na kumuita nani?
kumuita yule ambaye anamtuhumu yule pale ambaye amemthibu sana.
Okay. Mm.
Basi alifanya mpango, akatengeneza dawa, akatengeneza koroboi, sawa, akaweka dawa fulani, ndipo akawasha ile koroboi mtumbo ndani.
Mm. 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 Mm.
Akamuita sasa.
Mm.
Akasoma, anasoma, anasoma, anamuita, anamuita, anamuita mpaka pakacha.
Mm. Mm.
Kama kesho yake akasema hapana, hii twende polini.
Mm. Mhm.
Kama kesho yake tukaenda polini.
Kwa hapo hakuja.
Hakuja, tukaenda polini mbali.
Mm.
Akaweka tena.
Mm.
Tukamwita, akamwita, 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 hivi tumekunja miguu vile vile yuko anasoma.
Mm.
Haya, yani hakuna kula. Ujue usiku hatukula na huo mchana na hatukula na huo usiku tena tunamuita hatujala.
Mm. Mhm.
Akamwita, akamwita, ndipo tukasikia kwenye majani anakuja.
Kama hayo yanatikisika tikisika hivi.
Anakuja live.
Mhm.
Anakuja live.
Hivi unamuona hivi.
Hivi hivi unamuona bila dawa bila nini, anakuja anafika na simama pale.
Mhm.
Basi yule kama kawaida.
Anakuja amevaa nguo kama kawaida. Mhm.
Basi akamuona asema anakuja. Anamwagia ko dawa
Akija anaongea. Mm.
anakuja tu anafika anatulia. Tayari anamwagia ile dawa.
Ila anawaangalia. Mhm.
Ile dawa anamwagia ile dawa, basi yule bwana moja kwa moja analala chini mwenyewe.
Chini. Mwenyewe. Mhm.
Akishalala chini sisi tunamwacha pale.
Mm.
Kwa hiyo hilo tukio lilifanya la pili niko naliona.
Sasa mlivyomwacha pale ikawaje?
Sana kwa ni mzoga tayari.
Ah, kwa alivyokuja hizo dawa alivyofanya ndo akamuulia hapo.
Tayari yeye.
Ah, okay.
Kwa hiyo huyo Kihorohoro amefanya matukio mawili hayo nikiwa ninaona, na mpaka hivi ananikumbuka.
Mm. Mm. Anakukumbuka.
Naam, huwa ananipigia, huwa ananisalimia, sema tu naye simu ni kama mimi, simu yake mara anatumia hii mara anatumia hii.
Okay. Mm. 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 Ah. Pale kwenye siku ya kwanza, hiyo tukio la kwanza ambalo nataka kutolezea hapo la kwanza, ambako alisoma yule mtu jamaa akakupa taarifa amefariki. Ile anakuwa ile dua anazosomewa pale ni majini ndio anaenda kuua au inakuwaje?
Ndio, yapo majini ya mahali pale ambapo tupo.
Ah, ni majini. Mm. Mm.
Nimeshakwambia kwamba chooni, jalalani, sawa, na bafuni, sawa, pale ndipo mahali ambapo majini yapo, na hasa majini makali yapo chooni.
Mm. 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 Yapo. Yako chooni. Waga yanakaa siku zote kwenye kila choo, kwenye baadhi ya vyoo.
Huwaga nakaa siku zote yamo kwenye kila choo.
Kwa hata mimi nikiingia chooni pale napoenda yapo.
Ni hivyo, ni hivyo. Isipokuwa sisi ambao tunamwamini Mungu, basi Mungu naye anatukingia mengi.
Mm. Ya, ila yapo na yanakaa.
Ila yapo. Na ndio maana nimesema kwamba kitu cha namna hicho kinatafuta sababu.
Mm. Mm.
Pakiwa na sababu yanaingia.
Mm. Kwa mfano yule wakati anasoma pale ile nani yake ile nini ile.
Naam. Msafu.
Anasoma zile vitabu vyake hapo ili huyo mtu akadhurike, ndo ambaye anatoka huyo jini anaenda kumdhuru yule mtu.
Ndio. Sawa.
Kuna uwezekano jini akaenda ametumwa kama hivyo kwenda kumdhuru mtu na akashindwa.
Yule jini naweza kashindwa kulingana.
Mm. Nini kitamfanya ashindwe kule
Huyu bwana naweza kasitisha.
huyu?
Yaani anashtukia tayari anapanguka.
Ah, ko lakini yule anavyoshindwa kwenda kule maana kuna kitu kule nini sana.
Anapanguka. Kwa mfano kuna siku moja tuliweza kukaa kikao hapa kwa Musa.
Mm. Mm.
Sawa?
Mhm.
Tuna maombi.
Mm.
Tuna maombi. Sasa huyu jamaa Musa ana ndugu yake ambaye ni baba yake mdogo.
Mm.
Tulinuia kwamba katika hili Kihorohoro akasema katika hili huyu mzee lazima atoke.
Mm. Mhm.
Na Musa akawa amesema kwamba atoke.
Mhm.
Naona?
Mm.
Lakini mimi nikaonyesha moyo wa kusita sana, nikasema jamani huyu mzee aondoke.
Mm. Mm. Mm.
Naona?
Mm.
Kwa tulichukua fursa ya kuomba, maana daktari yule Kihorohoro alituambia kusanyeni mbegu zote 12.
Mm. Mhm.
Tukakusanya mbegu 12 tukaziweka
Mm.
kwenye sahani.
Mm.
Ndipo akaanza kuomba.
Mm.
Mishumaa tumepiga, udi, kila kitu.
Mm.
Unaona? Lakini kwa sababu ya yule mzee maombi yake na sijui ni imani yake ya aje, jamaa yale maombi yalisitishwa.
Mm. Mm. Yalisitishwa. Mhm.
Kwa inatokana na ugumu wa mtu alivyo.
Mm. Mm.
Anaweza akaomba akachukua vitabu akaomba akashtukia ameshahama.
Mm. Ah. Kingine kwa mfano huyo jamaa si mchawi na mganga. Mganga na mchawi.
Ndio.
Huyo anaweza kapata mteja kwake.
Ndio.
Wa kawaida tu akamwambia bana, mimi mtaani kwangu kuna watu hawanipendi.
Sawa.
Wanataka kuniondoa kwa maana kuniroga. Kwa sababu nimekuja kwako niweke sawa, nipe kinga.
Sawa.
Kama ambavyo nyinyi mlikuwa mnafanya. Mtu ambaye katoka hapo kapewa kinga na yule bwana, kinga ya asizuliwe na majini wala asizuliwe na mchawi.
Sawa. Ndio.
Akaenda sehemu nyingine akaendelea na maisha yake. Akija akitokea mganga mwingine kule, kafatwa na mteja mwingine, bana kuna yule jamaa yule pale kanidhuru au ananisumbua, nataka nimdhuru. Huyu mganga huyu akisema amsomee dua, amtumie majini yaende pale, yanaweza akamdhuru au hawezi kumdhuru yule ambaye alishapata kinga toka kwa huyu jamaa hapa.
Hapo inawezekana ama isiwezekane. Inatokana na uzidio.
Usidio.
Kwa mfano waganga si kwamba wanalingana viwango. Na pale tulikuwa na mbinu ya kutumia kwamba tunapoenda kwa mganga lazima tumwambie kwamba hebu tuangalie tulivyo, tucheki tukoje.
Tucheki.
Akisha tuangalia yeye mwenyewe kama hataki kula hela. Lakini pia wapo waganga wengine tulikuwa tunaenda tunawaambia wadushughulikie, wanapodushughulikia hatukuridhika, zile hela tunawanyang'anya.
Mnazichukua?
Tunazichukua. Maana yake hawana uwezo.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ni hivyo kwamba wana viwango. Kwa hiyo mtu anaweza akasema uniuie yule, na yule atakapoona kwamba katika vipimo vyake kwamba yule ana kiwango, anaweza akasema kwamba bana pale siwezi.
Pale siwezi. Kinachomuua mtu ndo majini.
Ndio majini.
Hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine.
Mchawi anapotaka kumroga mtu ni majini.
Yaani ndani ya kuua kuna mambo mengi yanayotumika.
Ehe.
Majini ni kitu unachokitumia kupitia vitabu vya Kiarabu na kupitia nyenzo hizo kwenda kwenye choo, jalalani au wapi. Lakini pia wachawi wanaweza wakatumia njia nyingine tofauti na majini. Wanaweza wakachukua dawa fulani kwa kutega njiani, wanaweza kuchukua dawa fulani kwa kuzituma nyumbani, sio majini.
Na okay. Sawa. Sasa wewe si umeokoka sasa hivi? Yule mwenzio huyo Kiholoholo vipi?
Hajaokoka bado.
Hujamwambia?
Yaani hata kama nikimwambia alishindwa, hata Musa alishindwa. Maana mimi nilikuwa karibu sana, lakini tegemezi kubwa kwa yeye Kiholoholo alikuwa anamtegemea Musa.
Musa.
Kwa hiyo yule Kiholoholo alipokea madaimoni mengi, mapepo mengi, na yale mapepo yalimfanya kuwa kutokuwa na uelewa wa kitu ambacho unaweza kumwambia.
Yamemzidi.
Yamemzidi. Kwa mpaka hivi sasa, mpaka mji wake hauko smart.
Kwa hiyo Uko vipi?
Uko vibaya sana. Mke amebaki peke yake, yeye ameshamwacha.
Kwa mke kamkimbia.
Yani Kiholoholo kakimbia mke.
Imekuwa maisha mabaya sasa.
Kwa hiyo mke amebaki nyumbani. Kiholoholo yuko mikoani. Unaona? Kwa ajili ya uganga na mambo mengine.
Kwa ni vitu vibaya.
Ni vitu vibaya sana vile vinakuwa na mikataba mingi.
ambavyo Lakini sehemu ya kupona si ipo?
Ipo.
Au ndo paka kitu kikuongoze?
Yule bwana kuna kitu ambacho kimemfanya ili kwamba asiweze kuwa na maamuzi. Moja kwanza ni kitu ambacho kilichomsumbua ni kutokuwa na kipato, Fedha, na hali ya maisha ikawa ni ngumu.
Fedha.
Yule bwana siku kabisa nani Musa ameamua kwamba ili kwamba tubadilike. Musa aliweza kuwa na nini kupokea ujumbe. Alipopokea ujumbe mimi ndio nilikuwa wa kwanza kunipigia.
Okay.
Akanipigia. Akasema, Varoli, mimi nimeokoka. Nilicheka kianguko cha Wachaga, nikasema wewe Musa, wewe usitudanganye. Asema ni kweli mimi nimeokoka Varoli. Sema sema sawa, kama umeokoka basi okay. Pale nakwenda kumaliza. Pale tukio ambalo lilikuwa limenipata.
Ondoa yote.
Nilikwenda porini.
Porini.
Ikabidi nichukue ndizi za watu. Nikazibeba nikazileta nyumbani. Malengo ili nipike chakula niite watu ili tule.
Mule.
Tayari zile ndizi nikawa nimekamatwa.
Zilikuwa za wizi.
Zikiwa za wizi. Nikakamatwa. Musa nikampigia nikasema bwana mimi nimepatwa haya na haya na akaelewa kabisa. Akasema basi.
Sasa lile tukio likanifanya kwamba tayari wanajamii wameazimia kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile waniue, Yani kwa vyovyote vile wanimalize.
Wakumalize.
Bana, kwa kweli ikawa neema kubwa na bahati kubwa. Nilikuwa nimebaki na punje la dawa kiasi kidogo tu, nikamwambia mtoto wangu kachukua ile dawa nifikinye. Na nikawa na maombi kwamba ninaomba Mungu anisaidie ili nipone. Naona. Basi nikafikinya hivi, nikakosa mdhamini. Mwenyekiti akatangaza, jamani, nani wa kumdhamini? Hakuna. Nani wa kumdhamini? Hamuna. Mara ya tatu anamaliza. Nikaona mtu mmoja ananyosha mkono. Nikadhaminiwa. Nilipodhaminiwa nimepona hiyo kesi. Nani Musa alikuwa ameshanipigia kwamba anakuja. Kama kesho yake Musa ndipo aliingia kwangu. Aliingia kwangu na watu fulani, kuna Anania na mama fulani kutoka Dodoma. Ndipo wakaja pale. Walipoona gari inakuja, sema Varoli sasa amekamatwa. Alinusurika jana, leo amekamatwa.
Leo amekamatwa. Pale asingesimama yule mtu kuonesha kukudhamini, nini kingetokea?
Ningekufa.
Kwa hiyo mwenyekiti alikuwa ameidhinisha nani wa kumdhamini?
Ningekufa na Ni kupigwa.
ruhusa alikuwa anatakiwa pale ni kupigwa.
Yaani pale ningekufa kabisa. Yaani pale ningekufa. Umenielewa?
Nakuelewa.
Okay. Sasa ndipo yule mtu akajitokeza. Akanidhamini, anaitwa Huruma Yohana.
Okay.
Sawa? Akanidhamini. Aliponidhamini tayari mambo yakawa yameisha. Akasema sasa kwa kuwa mmemdhamini huyu bwana atalipa fedha kiasi fulani, zilikuwa 150,000.
Analipa mdhamini au ni wewe?
Ni mimi nalipa. Ina maana yule mdhamini amenidhamini tu ili niendelee kuzitafuta. Sawa.
Ikishindikana anazilipa yeye.
Ikishindikana anazilipa ama analipotisha ili kwamba kisago kiendelee.
Okay.
Sasa Musa alipokuja kama kesho, akasema sasa huyu jamaa amepona juzi, amepona jana, leo tayari. Basi Musa alipokuja walishtukia wanaimba pambio. Tena ni haya. Ndipo nikachukua manyanga yote, fimbo, dawa. Nikasema jamani, hata silaha ambazo nilikuwa naitumia haiko hapa. Yani hapo nimeshajuta kwa kipigo ambacho jana kilitaka kunipata. Na nikasema jamani, hizo silaha sisi hatuna nani, hatuna shaka nazo. Wale basi achana nao. Nikasema okay. Nikachukua dawa, nikachukua kila kitu. Musa alikuwepo na wengine wakawepo, majirani wakakusanyika. Wako wanashangaa, wanajishika hivi.
Wanashangaa vitu.
Sema huyu bwana ametumalizia basikeli, ametumalizia nini? Sasa vitu vingi ametumalizia, kweli huyu kweli ametubu? Basi nikatubu, wakachoma ile fimbo iliwaka muda wa siku hizi
tatu.
Inanuka sio kawaida, watu walikuwa wanapikia chakula ndani. Kwa moja kwa moja tangu wakati huo sasa ndipo tukawa tumeanza kuachana na nani? Na Kihorohoro. Kihorohoro akaanza kuacha kuniamini, maana nilianza kuyasema yote.
Okay.
Sidhani unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Na pale kijijini tayari nikaanza kutoa historia ya kila kitu, Wakawa wananiuliza kwamba je, basikeli ulizoziiba, nyumba ulizoweza kuiba humu, je, unalipotisha na unaweza ukarudisha?
matukio.
Nikasema hiyo haina haja ya kurudisha kwa sababu nimeanza mapya. Kwa hiyo wananchi pale wanajua.
Wanajua.
Na hizi taarifa wanajua.
Okay.
Na vile vitendo ambavyo nilikuwa navifanya wanavifahamu. Kwa hiyo niliulizwa sana na bado wanashangaa kuona kwamba tangu wakati ule sijafanya matukio yoyote.
Na ulishaacha?
Nimeshaacha.
Muda gani umepita?
Ilikuwa mwaka 2014 mpaka leo.
Toka umeacha?
Toka nimeacha.
Muda mrefu sana. 2014, miaka mingapi?
Ilikuwa 2014 mwezi wa 5 tarehe 14.
Muda mrefu sana. Muda mrefu sana umeacha. Sasa kuna kitu hatujakizungumzia. Kwenye silaha pale. Zenyewe zilikuwa zinapata. Musa alituambia silaha yake alitoa makambini.
Sawa.
Alienda kununua.
Sawa.
Nyinyi mlizipata wapi?
Mimi nilikuwa na rafiki mmoja alikuwa anaitwa Dani Mzaza. Alikuwa anaishi Rusesa, akahamia Kigoma. Huyu bwana alikuwa na silaha nyingi. Lakini pia
anazitunza tu au anafanya biashara?
Zinafanya kazi hiyo. Lakini kabisa huyu bwana alikuwa na marafiki kutoka Arusha, Wachaga. Na hao Wachaga niliwapata kupitia huyu hapa wa Rusesa.
Kwa hiyo mimi ni yule bwana amekuwa kiunganishi mimi na wale Wachaga. Na wale Wachaga walinipataje?
Na okay.
Walikuja kwa njia ya kutafuta dawa ya kutokuonekana na kufaulu mambo yao.
Na mambo yao.
Kwa hiyo ndio moja kwa moja nikawa nimewapeleka kwenye ile safari ya kwenda Kalenge kwa huyu shehe nani Lama Waziri.
Okay. Sawa. Sasa kwa mkasa ambao umeupitia wewe na watu ambao wanatutazama hapa, kwa sababu hizi ni story ambazo zinawafundisha watu wengi.
Sawa.
Wewe ulitoka sehemu mbaya, lakini sasa uko sehemu nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwa yeyote ambaye anaangalia sasa hivi, pengine rafiki yako ambaye umemtaja, nani huyo?
Yeah. Sawa. Musa Kihorohoro.
Pengine naye anaweza akabatika akaona interview imsukume kujaribu kuacha vile vitu, kwa sababu akifika kuna vile vitu anaenda sehemu mbaya.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Kwa pale nilikuwa najaribu kusema kwamba kwa watu ambao bado wanaendelea kufanya hivyo vitu, uganga unajua ni kitu kibaya.
Naam.
Uganga na uchawi havikubaliki kwa Mungu.
Naam.
Watu wanapoingia mwanzoni pale kuna kuwaga kuna sababu inawafanya waingie kule, na wengine wanaingia kwa kusukumwa, kwa sababu kuna kesi za watu tofauti.
Sawa. Ndio.
Mwingine anaingia kwenye uganga, mizimu inamtaka, mizimu ikimtaka maanake inamtesa. Kwa hiyo anaingia kule kwa sababu amefanya nini?
Ndio.
Ameteswa. Lakini mwingine ana sababu nyingine ambayo imefanya aingie kule, lakini kule ni kubaya, mwisho wake ni mbaya kwa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa interview hii pia ndugu yako ambaye umemtaja hapo nani?
Kihorohoro.
Akiona pia, akikuona wewe uliacha hayo mambo na anajua, si ndio?
Sawa.
Musa na washirika wake wengine waliacha, manake wamepona, wamewahi kupona, kwa sababu mwisho ungekuwa ni mbaya.
Anajua. Ndio. Sawa.
Kwa sababu mwisho wake ni vitu hivi, unaweza kufa na watu, yani watu wakakuua, au ukifa tu kawaida ile watu wakakuua wa kawaida, au umekuchosha na mambo yako, lakini cha pili wenzio wakakuua, sababu kuna kazi pia dhaifu waga zina vita, si ndio?
Viwili. Ni sawa. Sawa sawa.
Lakini cha tatu ni Mungu kukuchukua.
Ndio.
Mungu akikuchukua ukiwa katika lile, wewe ni umepotea, sehemu yako ni mbaya.
Sawa.
Kwa hiyo unampa ushauri gani huyo bwana hapo kama akikusikia?
Huyu bwana la sawa, huyu bwana kwanza, cha kwanza kabisa namwombea kwa Mungu, na kwa sababu ninajua kazi anayoifanya na ninajua jinsi anavyojituma, ninamwombea ili kwamba aje tushiriki wote katika utumishi wa Mungu.
Na watu wengine ambao wanafanya kazi za hivyo?
Na moja kwa moja right tu, hata kama huwa ananipigia kwa muda fulani, huwa najitahidi kumwambia kwamba ndugu yangu, unapokataa mahali pema ujue mahali pabaya panakuita. Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba namsogeza aje, na sijachoka bado najitahidi kumwombea hata nyumbani kwake na mke wake, huwa nafika kwake kwa mke wake namwambia habari hizi za wokovu.
Okay. Sawa. Sisi tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.